Yuko wapi? Hata mimi sijawahi kutendewa mambo mazito kuliko aliyotendewa Yesu. Yesu alikuwa na dhambi gani? Yesu alikuwa na kosa gani? Aliponya wagonjwa wao, alifufua wafu wao, aliwasaidia wengi, aliwawezesha wengi kupiga hatua, kuwa salama. Alafu mwisho wa siku wanamlipa mabaya, lakini pamoja na hayo anatangaza msamaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wako tukiwatendea mema wanakulipa mabaya. Wewe endelea kutafuta amani ya Roho Mtakatifu ndani yako, ili ya kwamba ubaki salama wewe na Mungu. Lakini ukianza kuchukua yale mambo unayoweka moyoni, ya huyu unayoweka moyoni, ya yule unayoweka moyoni, utawaweka wangapi moyoni? Huo moyo unaweza kutunza watu wewe? Si utapasuka mwisho wa siku? Nisikilize, utachanganyikiwa, utaharibikiwa. Ndio maana wakati mwingine tunapata kazi hata wachungaji, yaani unakuta mtu ni mapresha anapanda, mwingine anashuka, lakini mapresha mengine ni ya mawazo tu, kwa sababu ya mambo anayotendewa. Tunaanza kukemea mapepo, toka pepo, toka shetani. Kumbe hakuna cha shetani, hakuna cha pepo. Ni sigara. Roho ya msamaha itawale ndani yako. Unajua, unaposamehe unajifungua mwenyewe kutoka kwenye kifungo kibaya, unajiachilia, alafu unakuwa huru, unajipa raha mwenyewe. Jamani, haleluya! Hata kama ni masaa ya kulala baada ya kazi, unajikuta unalala usingizi ambao unakuletea manufaa. Kuna watu wengine halalagi usingizi kwa sababu amefanyiwa jambo, analala amekaa tu kitandani, yuko macho mpaka jogoo zinawika. Sasa nitalalaje? Siwezi kulala na mambo niliyotendewa namna hii. Utatoka wapi usingizi? Mwanangu, utajiua mapema, utakufa mapema. Na ukifa mapema, hao watoto unaozaa unamwachia nani? Kwa sababu unatakiwa ufikishe mahali panapotakiwa kufika. Unatakiwa wahudumia kwa kadiri ya neema ya Mungu. Hakuna atakayebeba mzigo kwa taarifa yako. Wewe ukiondoka, atakayekuwa na uchungu na watoto wako. Mwisho wa siku tunaweza tukapata watu wanasema watoto wa mitaani. Hakuna watoto waliozaliwa mitaani, watoto wamezaliwa na baba na mama. Moyo wako uwe ni moyo wa kuachilia mambo. Samehe, achilia, potezea. Mstari akasema potezea. Uwe mtu wa kupotezea. Hebu mwambie jirani yako, uwe mtu wa kupotezea mambo. Mwambie tena, uwe mtu wa kupotezea mambo. Natunza mangapi? Na hayo nao unatunza, unakula vyakula vizuri, lakini afya hairudi. Maana unayabeba hayo, unawaza hata chakula unakula hakiendi kufanya kazi iliyokusudiwa. Tunasema Mungu kibariki chakula hiki, tunaombea chakula vizuri, kibariki chakula hiki kikatende kazi mwilini kama kilivyokusudiwa. Maombi tumeomba yako sahihi, lakini mawazo yako yanapingana na maombi yako. Maombi umeomba vizuri, ila mawazo yanapingana nani? Kwa chakula hakiendi kufanya kazi iliyokusudiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako, mwambie mtu wa kupotezea mambo. Mwambie mtu wa kupotezea mambo. Mwambie jipe raha mwenyewe. Acha kujitesa. Acha kujitesa. Acha kujitesa. Utashindwa na kufanya kazi. Mtu mmoja akaona amebeba mawazo mengi ya watu. Yuko sasa kwenye kazi za serikali, baada ya kujaza ile fomu ajaze vizuri, akajaza jina la yule mtu aliye Uwe mtu wa kuachilia, uwe mtu wa kuachilia, uwe watu wa kuachilia. Tukikaa na kanisa la watu ambao ni watu wa kuachilia mambo, baraka za Mungu zitakuwa ni nyingi. Haya yanayozungumza kwa habari ya kupanda juu, kupiga hatua ya kimaendeleo, yatapata nafasi yake, maana moyoni mwako umembeba Yesu, hujabeba watu. Mwambie jirani, usibebe watu moyoni, mbebe Yesu wewe. Mwambie ukibeba watu utakufa haraka wewe. Ukibeba watu utazalisha magonjwa yasiyo yenyewe kwako. Mbebe Yesu. Yesu ni kila kitu. Yesu awe namba moja kwa maisha yako. Ukibeba Yesu, likija la kukukwaza lolote, utamwambia Yesu, katika hili nipe amani. Yesu, katika hili nitie nguvu. Yesu, katika hili niwezeshe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho wako anisaidie. Roho wako anipe ufahamu katika hili. Utashangaa maingilio ya Mungu yamekuja, yameingilia, alafu moyo wako unabeba wimbo badala ya manung'uniko. Moyo wako unabeba wimbo badala ya malalamiko. Moyo wako unabeba Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, badala ya mtu ndiye alichonifanyia mimi sitasahau. Maana wengine mnatembea na nyimbo hapa na pambio zimejaa kwenye akili zenu. Mtu ndiye kwa kila alichonifanyia sitasahau, hata kama nimemsamehe lakini sitasahau. Sasa unaendelea kujikanyaga kanyaga vya nini kama umemsamehe hapo? Hata kama nimemsamehe lakini sitasahau. Yaani ameumiza moyo wangu sana pamoja na kama nimemsamehe. Sasa huo sio msamaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza Mungu anasemaje anapotusamehe. Anaendelea kuzikumbuka dhambi zetu. Anaitupa kama ilivyo magharibi na mashariki. Ndivyo Biblia inavyosema. Anatupa uovu wetu kama mashariki. Jamani, mashariki na magharibi vimewahi kukutana? Kaskazini na kusini vimewahi kuonana? Nikasema kumbe wewe mwenzangu ndiye kusini. Na mimi nakushangaa wewe ndiye kaskazini wewe. Nimekuwa nikikusikia tu. Vimewahi kukutana? Kwa hiyo dhambi zetu tunapotubu mbele za Bwana, tunapoomba rehema za Mungu pale ambapo tumekosea, Mungu anazitupa mbali, inakuwa kama mashariki na magharibi, alafu hazikumbuki tena. Lakini sisi nasema nimesamehe.